Lakini kilichonifanya kabisa ni muamini Mungu au niamini masuala ya Mungu, basi tu ni Mungu mwenyewe aliamua, aliweka msukumo ndani yangu wa kipekee sana, na huo msukumo ndo umekuwa ukinisaidia mimi hata kujitoa na kuacha baadhi ya vitu na kumfuata Mungu.
Na kumpata. Unaweza ukatuambia agano lako Mungu au ni siri?
Ni siri.
Wakati Mungu ana... Yes, asante mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV. Leo tena tupo na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anahamasisha maombi haya ambayo tulikuwa tunayashuhudia katika viunga hivi vya Mkwawa University, na atatueleza machache. Madam, hongera sana kwa kazi ya Mungu.
Asante, hongera pia.
Asante sana. Nataka uniambie ni kitu gani ambacho kiliwahamasisha mkajadili kwamba sasa tunatakiwa tukutane tuunde kikundi cha maombi?
Of course, kwa maisha tulio nayo kwa sasa ni maisha ambayo bila Mungu hauwezi ukafanikiwa kwa chochote. Hiki kitu kimetufanya tufanye organization kwa baadhi ya watu, tukaunda kikundi ili tumuombe Mungu atusaidie kwa maisha haya tulionayo, hasa kwa kizazi hiki. Of course, kwa kizazi hiki ni kizazi ambacho pasipo Mungu hauwezi ukampendeza Mungu, hauwezi ukafanya vitu ambavyo ni vyema ambavyo vinampendeza Mungu. Kwa sasa ili tusaidike, ikabidi tuunde hiki kikundi kwa lengo la kutiana moyo, hasa kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
Okay. Na kukutana kanisani au unawapataje watu?
Kwa habari ya kuwapata watu, kuna sehemu tumeweka, kuna sehemu za vimbweta, lakini pia kuna sehemu huwa tunaenda tumeandaa maalum kwa ajili ya kukutana kufanya hayo maombi.
Hapa ambapo tunapo.
Ndio, ndo kama hapa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ninyi wote ni mnakutana kwenye vibweta, ina maana mnasoma pamoja na mna discuss pamoja.
Of course tunasoma pamoja, ingawaje ni kozi tofauti, lakini tunasoma pamoja.
Sawa kabisa. Nataka uniambie kwamba hapa mmekutana madhehebu tofauti tofauti au ni dhehebu moja?
Hapana, ni madhehebu tofauti tofauti.
Ndio.
Sio dhehebu moja.
Sio moja. Okay. Unajua kabisa kwamba sasa hivi katika karne tulionayo ipo ina mvutano. RC anajiona ni bora sana kuliko KKKT, KKKT anajiona bora sana kuliko TAG, AG anajiona bora kuliko EAGT. Je, hakuna mgongano mnapowashirikisha watu haya maswala ili muweze kuomba pamoja?
Kuhusiana na hili swala imekuwa ni changamoto sana hasa kwa sasa.
Ndio.
Lakini kitu pekee ambacho inabidi tukielewe, tunamwabudu Mungu mmoja.
Ndio.
Na Mungu ni mmoja. Kama Mungu ni mmoja, manake sheria na kanuni na kila kitu vinafanana. Na of course sisi ni watoto wa baba mmoja. Kwa kikundi ambacho tumekiunda ni madhehebu tofauti tofauti, na tunakutana na tumeelewa hili swala kwamba tunayemwabudu ni mmoja. Kwa hakuna hiyo migongano, kwa sababu tunamwabudu huyu Mungu mmoja.
Sawa kabisa. Nafurahi sana. Mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV, bila shaka utakuwa unajifunza kitu hapa. Vijana wadogo kabisa wameamua kumtumikia Mungu katika ujana wao. Wameacha kila kitu, wanaamini kabisa katika masomo ambayo wamekuwa wakiyapata kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwasogeza mbele zaidi ya maombi. Wewe hauna haja ya kusubiri. Nataka uniambie hapo ili tuweze kumalizia, ni kitu gani kilikushawishi uamini kuhusu masuala ya Mungu? Je, umezaliwa katika familia ambayo wanamtumikia Mungu au ilikuwaje kwa?
Kwa upande wangu nimezaliwa kwenye familia ambayo wanamwamini Mungu, lakini sio in deep vile ambavyo mimi nipo kwa sasa.
Kuita katika utumishi, alikuahidi kitu gani kama utamtumikia?
Kitu pekee ambacho aliahidi ni atakuwa na mimi.
Ndio.
Atanifanikisha katika yote.
Katika yote. Amen. Nataka uniambie ni muujiza gani mkubwa ambao huu ukiwasimulia watu huwaga wananyosha mkono kwamba huyo Yesu ambaye umempata na mimi ninamtaka.
Kwa upande wa muujiza naweza nikasema kwamba Kulingana na watu wanavyonitazama, the way nilivyo, ninavyoonekana kimuonekano, alafu na baadhi ya vitu ambavyo ninafanya vya kiungu vinawafanya waamini kwamba kumbe Mungu anayemtumikia huyu na sisi inabidi tumtumikie. Kusema kwamba miujiza sijui vitu, kuna baadhi tu ya vitu vinafanyika, mimi mwenyewe nakuwa sielewi, lakini watu ndo wanazungumza, wanatamani pia na wao wamtumikie Mungu kwa namna hiyo.
Okay.
Basi
Sasa hivi tunaona kabisa kwamba mabinti wanabadilika sana. Unadhani tufanye nini ili tuwavute wengi sana katika
kitu pekee cha kufanya ambacho mimi nafikiri I say ni kuwashauri tu, kuwashauri ikiwezekana kuunda baadhi ya vikundi kwa ajili ya kuwashauri. Of course mahali hapa sisi kuna kikundi fulani tumeunda kwa ajili ya wadada, na hiki kikundi kimekuwa ni msaada mkubwa sana hasa kwa mabinti, kwa sababu uharibifu huwa unaanzia mara nyingi kwa wadada, na kwa sababu hiyo watu wanapotea, wanafanya vitu havieleweki, haswa machuoni, kwa sababu ya kutokuelewa baadhi ya vitu. Lakini kwa kuunda vikundi inaweza ikawasaidia wao wakaepukana na baadhi ya vitu ambavyo havifai hasa kwa wadada.
Okay. Katika safari yako yote ya utumishi katika ufalme wa Mungu, ulishawahi kuanguka mara ngapi?
Kuanguka katika dhambi sio mara moja, ni zaidi ya mara moja. Ndiyo.
Lakini unapataga ule ujasiri kwa kutumia andiko gani?
I see, kuna andiko moja linasema kwamba mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba, lakini bado atasimama.
Okay, mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV, haijalishi umetenda dhambi mara ngapi, haijalishi una dhambi nyingi kiasi gani, bado iko neema kwa huyu Yesu Kristo ambaye tunamhubiri, ya kwamba hata dhambi zako zitapokuwa nyekundu kama damu, yeye huwaga tu anazisafisha. Daudi alifanya dhambi elfu na elfu, lakini bado alirudi kwa Mungu na Mungu akamsamehe. Ndugu yangu, amua sasa kuokoka. Yesu anakupenda, Yesu anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Nataka unipe neno la mwisho hapa ambalo binti anayekusikiliza na kijana ambaye anakusikiliza apate matumaini.
Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana. Mungu anampenda sana binti. Mungu anampenda sana kijana wa kiume. Kikubwa ni kufanya tu mapenzi yake, kuepuka dhambi tu. Na ukishaamua yeye atakusaidia, atakuwa na wewe. Utakuwa unafanya vitu ambavyo wengine wanaona ni vigumu, lakini wewe utafanikiwa na utajikuta umevifanya tu kwa namna hiyo, kwa sababu Mungu atakuwa na wewe. Amen.
Barikiwe sana. Nimeona mna mission. Hiyo mission ni ya kitu gani zaidi?
I say hiyo mission ni mission kwa ajili ya kumtangaza Yesu Kristo, kuwafanya watu wengine pia wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tumeona sisi kweli tumepata hii neema, lakini kuna baadhi ya watu bado wanahitaji neema ya kumjua angalau hata Yesu. Na Mission Outreach mwaka huu 2026 tutaenda Mbeya, sehemu moja inaitwa Mbalali, tutamtangaza Yesu huko. Kwa ninakukaribisha sana mpendwa.
Okay, ni mikutano ya nje au ya ndani?
Ni mikutano ya nje.
Amen. Barikiwe sana na Mungu wa mbinguni awatunze.
Amen.
Amen. Barikiwe sana mwanafamilia ya channel hii ya Cone Online TV. Hala.